Nilipo. Ai.
Karibu sana LAVALAVA.
Yeah, asante sana, asante sana.
Uko vizuri?
Bites gang, Bites gang. Oh, mwanangu kwanza pongezi nyingi, makofi kwenu kwanza jamani.
Yeah, gang for oh, oh.
Ai bwana, Bite bite ujue.
Right, unajua.
Yeah.
Ah, noma sana.
Watu wamekaa wamejipanga.
Sana.
Yeah.
Wamejipanga kaona okay. Tukienda huko duniani tutaki kwenda kinyonge.
Yeah.
Yeah.
Inabidi tuende kweli kama ionekane kweli ni gang. Na
Yeah.
Yeah.
kweli ni gang. Na nimefurahi nimeona wanangu wengine humu ndani yako nini.
Mm.
Yeah.
Ndio umezuka eh.
Yeah. Yeah.
Familia kubwa.
Familia kubwa, kinyanyuka mmoja tunyanyuke pamoja unajua.
Yeah.
Ndio ilivyo.
Yeah.
Sio unanyanyuka mrefu Hashim Thabiti, hapo mwingine Kinata MC.
Why Kinata?
Si mfupi.
Bobby, Bobby.
Yaani hayo ndio mafanikio da boy.
Yeah.
Mm.
So umetaka tuwe kwenye gang. Kwa hiyo wewe ukiamua kwamba tunyanyuke,
Yeah.
Yeah.
wewe usiende ukaepo mkubwa kwa urefu ni wa Hashim Thabiti.
Yeah. Yeah.
Alafu Sogi nikabaki mdogo mfupi chini Kinata MC.
Chini hapo.
Ah bana, usitanie.
Sio kweli, tuondoke wote.
Tukiondoka tuondoke.
Ndio maana Don Mendez anakuambia kabisa hatusindikizani kwenye utajiri.
Kwenye utajiri. Yeah.
Leta deal mezani, it's a business, business is a business.
Yeah.
Tufanye.
Yeah.
Yeah, like that.
Bwana nitakuwa niko sahihi nikisema LAVALAVA wakati iko WCB ndiye alikuwa ndio mwanamuziki aliyekuwa anatoa ngoma chache zaidi kuliko mwanamuziki mwingine kwa mwaka.
Inawezekana kwa uko sahihi kweli. Mimi naweza kama miezi 6 7 sijatoa nyimbo.
Wala tulikuwa tukuone kwenye interviews, sio tu kutoa ngoma,
Hata interviews zilikuwa chache.
Yeah, kuna time nilikuwa, unajua ukija kwenye interview vizuri uwe na jambo la kusema.
zilikuwa chache mno.
Na sasa hujatoa ngoma miezi 3. Unaongea nini kwenye interview? Sana sana hiyo interview itakuwa ni ya kukandamiza wewe.
Au ya kusema kwamba bana, mimi kwa nini sijatoa ngoma?
Yeah. Inakuwa hivyo. So nilikuwa napigiwa simu za interview nyingi, lakini nitamani kuja kwenye interview nikiwa na kitu kikubwa kama hicho.
Yeah.
Mbona nyinyi hapo leo mna furaha?
Yeah.
Sababu unajua kuna jambo mezani linajadiliwa.
Package ni kubwa.
Yeah.
Ah, hiyo imekuwa kubwa sana.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa movement zote.
Mungu anabariki, nashukuru sana.
Maamuzi yaliyofanyika tunajua miezi maybe miwili mitatu nyuma yalikuwa magumu sana.
Yeah.
Ni kwa ajili ya better future, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna namna unajutia?
I don't know. Siwezi kujutia kwa sababu nimepikwa nikapikika. Pia mimi nimejifunza vitu vingi, biashara, namna ya kurani, music industry, music business. So niko sawa, siwezi jutia chochote.
Mpo ile dhana ya kwamba msanii akitoka tu WCB it's like kama anakuwa huru, kwamba kama alikuwa gerezani au kama alikuwa kwenye sehemu ambayo yani watu wanatupa mawe, yani wanaishambulia.
Bwana TMK wanaume, mshike mshike ndege tunduni.
Tunduni.
Amela kulisha mambo zamani.
Yaani ni kwamba ukisikiza mistari yao walikuwa wanasema oh, tulikuwa tumebanwa, tulikuwa tumetoka, tumeruka, sijui nini nini nini.
Yeah. Tuko huru.
Yeah.
Anachouliza Daboy ndio hicho. Yaani unakuta watu mkitoka kule mnakuwa kama una furaha hivi.
Yeah.
Eh?
Yaani kwamba sasa tutarajie kwamba unaweza kufanya ngoma na mtu yoyote, yani unakuwa free.
Inakuwa
Yani, kwa nini watu wanafikiria hivyo yani?
Eh.
Kwa nini kuna hiyo dhana?
So furaha kama inavyozungumzwa, japokuwa furaha pia ipo, lakini cha muhimu ni ule tu uhuru wa kuwa sasa unaamua mwenyewe. Unajua nifanye hiki, niende kwa Sogi, nifanye hivi. Unajua sasa Sogi umenipigia simu, una interview. Unaweza kuuliza manager, interview kwa Sogi tunafanyaje? Unadhani mimi muda huu naweza kuruhusiwa kufanya interview kulingana na namna position yangu ilivyo? Sasa hivi unaweza ukaenda, sasa utazungumza nini? Yaani unajua kuna namna sasa unaamua sasa hivi naweza kwenda huku nikafanya hivi nikafanya hivi nikafanya. Kwa hiyo ndio inaonekana kama ni furaha, lakini ni just kuwa huru tu kufanya mambo yako wewe na kuwa mwamuzi wewe. Ndio kitu kinachotokea.
Ai.
Bwana, labda anitoe pia na hii ushamba. Juzi kati tuliona kuna mwanamuziki yule Mwafrika ambaye alipata deal ni kwa lebo kubwa duniani, sikumbuki ilikuwa ni lebo gani.
Yeah. So star ni
Aya, akaambiwa kwamba jigi jigi hairuhusiwi. Hataki kuwa na boyfriend sijui nini nini. Hivi lebo zetu pia huwa zinazingatia hiyo kwamba bwana, ukiisha kuwa ndani ya sisi mambo ya mapenzi mapenzi hatutaki, maana wewe ni kati ya wasanii ambao mahusiano yenu hayapo, yani mtaani huko ni mara moja nimewahi kusikia.
Eh.
Lakini
Mzungu alikujaga mzungu time fulani.
Eh. Ala, mimi sijui lebo nyingine, lakini lebo yetu sisi haina mambo hayo, na ni lifestyle ni wewe namna unavyojiswitch tu, unaamua mimi vitu vyangu sitaki vile. Unajua unajaribu kuwa tofauti, sio kila mtu anayepiga makelele basi wewe mpiga kelele, sio kila mtu akiwa hivi na wewe hivyo. So mimi niliamua hivyo, yani vitu vyangu vitakuwa low key na nini hivyo. Siku nikiamua, unajua mimi mwenyewe ndo nimeamua, and that's it.
Sasa wewe mbona mfikiri mtu kama LAVALAVA, Mr.
Yeah.
Bite, Love Bite, umpige pini, Unataka sheria mkononi?
Mm.
Kwa wiki mara tatu. Si unanielewa? Hey, kuna ile dhana LAVALAVA ilikuwa kwamba msanii akitoka WCB watu wanamtabiria kwamba atapitia magumu sana kutoboa kwake, kwa sababu maybe ya nature ya mifumo ambayo WCB inajiwekea, utaratibu unavyofanya kazi, branding na mambo mengi sana. Kwa nini unafikiri watu hawatakiwi kufikiria pia hicho kitu kwa wakati kama huu ambao wewe umetoka pia?
Industry na watu pia wanabadilika. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda vitu vinabadilika. Nimekuja hapa leo Mjini FM studio kali nini, unajua watu wana modify mipango na nini. Kwa hata industry pia wa kizazi kipya tunahitaji kuishape tofauti. Hizo dhana za zamani tunahitaji tuzifutike, hawezi kufa mtu. Hawezi kufa mtu nini, mambo yanaenda mbele.
Watu walikuwa wanaenda. Ile kwamba hutoi ngoma back to back, lakini ngoma hizo hizo ambazo ziko mtaani ndo hazishikiki za LAVALAVA. Ile ilikuwa ni inatokana na nini? Ni kwamba tu nguvu, kwamba LAVALAVA na nguvu kubwa mtaani, watu walikuwa wanamtaka sana, au ilikuwa nini? Kwamba mwamba hatoi ngoma, lakini ngoma zake mtaani ukiingia watu ndio wanaziimba hizo hizo ambazo zipo.
It's a blessing. Mimi naweza sema mimi ndo msanii ambaye nilikuwa naongea kwenye interview moja, nasema yani mimi ukubwa wangu ambao niko nao leo ni umetokana na nyimbo tu na ambazo sitoagi sana. Yani unaweza ukaambiwa leo, oh, mbona kwenye chat za mwezi huu hayupo, alafu ukiangalia waliokuwepo wana album 3.
Yeah.
Alafu wewe una hata album na nini.
Watu wana ma EP.
Kwa hiyo nasema kumbe mimi nafasi yangu ni hii kwenye hii tasnia. Maana sasa mimi sina album, sina nini, lakini ngoma zangu hizo zinachanika na zinataka nikae pale. Kwa hiyo unaweza kuona nyimbo zangu ziko nyuma kwenye namna sio nyingi, lakini jina langu linaenda huku, afu yani kuna namna, kuna mkanganyiko. So nafasi yangu naiona kwenye ukubwa ambao unatokana na wimbo peke yake. Basi nyimbo tu. So na imani kwamba nikifanya vitu vingine vikubwa nitakuwa nafasi ambayo watu wanatarajia niwepo.
Kwa muda ambao umekuwa kwenye WCB, ni lebo kubwa sana. Umejifunza nini na tutarajie nini kwenye Bite Gang?
Biashara kwa ujumla nimejifunza pia mambo mengine ambayo sio biashara. Nimegundua pia like si nisemaje, music na changamoto, kwa hiyo namna ya kukabiliana nazo vitu kama hizo, kwa sababu nilikuwa kwenye record label kubwa ambayo ina mishale mingi na vita vingi, yani vitu vingi nimejifunza. Music business kiujumla nimejifunza pale, na mimi najiona kwenye namna ambayo nitaongoza pia msafara wangu vizuri kulingana na nilivyojifunza huko nyuma. Yes.
Ikitokea sasa ndio umeshaanza kusaini wasanii wakawa na majina makubwa kama ilivyokuwa kwa Mondi pale, alafu siku akikwambia bwana mimi nataka kusepa, utakuwa katika hali gani?
Kwa kwanza hii Bite Gang sio record label, ni timu yangu, nimeamua kuita hivyo, ndio maana nimeanza na jina langu la Bite. Unaona?
Kwa hiyo hautakuwa na msanii anayeimba.
Yaani kwa kiuhalisia sitakuwa na msanii. Kama ikitokea nitasign labda huko mbele ya safari niamue kusema maisha kwa sasa nahitaji nisaidie vijana wengine, lakini mimi natamani kipindi naanza kusaidia wasanii au kusaini wasanii, mimi ni muda huo nisiwe msanii. Shida ujue ukiwa msanii ndio mtihani unaanzia hapo.
Hapo hapo mtihani ni nini?
Mtihani ni nini? Kwa sababu leo kuna msanii wako labda anataka aachie wimbo, na unataka kuachia wimbo muda huo huo, mnavutana kidogo, unaelewa vizuri vitu kaa hizo. Kwa hiyo
Au kaandika ngoma kali unaitaka.
Hiyo sasa sijui, lakini vitu kaa hizo unajua yani
Sikia wewe mdogo wangu mimi nina plani nao huu wimbo huu. Niachie mimi nikauchape mbele.
inakuwa yani kuna mvutano fulani. Alafu mimi nimegundua pia msanii unaweza kuona wewe mimi ni msanii mkubwa labda wa zamani na nini, najua vitu vingi, lakini msanii anapoleta wimbo anaweza kuna kitu akawa anakiona kwa ndani ya huo wimbo. Sasa mnaweza mkapishana kwenye namna wewe unavyoona na wewe unavyoona.
Anavyoona.
Sasa yani mnakuwa mnavutana hivi, mnavutana hivi, hamuonani yani.
Hamuonani.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana ukiwa na msanii, ukiwa na manage yani. Kwa hiyo mimi natamani nikianza kumanage wasanii, mimi sio msanii wakati huo, nimwache na vision zake, au kama nitaamua basi nimwache yeye awe na maono yake. Kwa mfano, kama mfano mzuri, ukimwangalia like Don Jazzy na Rema, mimi nikimuona Don Jazzy sioni ile mipango ya Rema kama anaitoa yeye, kama sio Rema mwenyewe. Nikisema hivyo naelewa vizuri. Ni kama alimwacha Rema, hebu fanya wewe unavyoona yani. Anafanya usasa wake, ushetani, ushetani, anafanya vitu yake, au mimi kampa uhuru afanye. Unaweza kuona sasa kama Don Jazzy anajua vitu vya muziki, lakini yeye sio msanii. Kwa hiyo amemwambia msanii, hebu fanya unavyojisikia, ishi wewe.
Ishi, ishi.
Umeona anakwenda mbali sana. Sasa shida mkiona wewe msanii yani, yeah, hivyo.
Soggy akikasirikaga, yani akimind, yani akioga na hasira, huwaga anatetemeka hivi yani. Kila kitu unaona kinatetemeka, umeelewa? Diamond akiwa na hasira, akiwa amemind jambo, anakuwa ni mtu aina gani na huwaga anafanya maamuzi aina gani?
Yeye kumuona akiwa na hasira za kuonyesha kama na hasira, lakini mara nyingi anakuwa ananyamaza. Maamuzi yake ni ya kona sana. Like udogo anatazarau. Ngoja ataona.
Hiyo ataona hiyo.
Ndio inakuwa hivyo. Yes.
Uliwahi kumzinguaga hata kwa namna moja au nyingine?
Ah, no, sijawahi. Mimi katika mtu ambaye nimeishi naye poa Diamond. Naweza nikawa kwanza kwa sababu kwanza sikuwa na mazoea naye ambao walikuwa nayo watu wengine. Nilikuwa najiweka mbali na vitu vingi sana, like namchukulia tu yeye ni bosi wangu kama mimi mfanyakazi kama wafanyakazi wengine, yani tuishi hivyo yani. Yani sitaki sijui siku nikushike shati sijui nikuvue t-shirt, sitaki mambo hayo.
Kuna time ile wasanii wengi walikuwa wanamuimba sana.
Unaona hiyo? Unaona hiyo? Hiyo ndio uchukue hiyo. Hata eneo la kazi. Mimi mara ngapi mzee wangu kwa mwaka? Mendez labda mara moja kwa mwaka, mara mbili tumechati imeisha.
Hiyo safi hiyo, hiyo safi, hiyo kibosi.
Maisha. Kwa sababu mambo ya Mendez ya kutext boss.
Lakini kishaanza zile
Daboi ni aje? Tuanza unajua boss bana Stogi, unajua Stogi yule.
utaanza kuleta leta umbea umbea.
Yeah, mimi nilikuwa naepusha na hivyo vitu, sitaki yani kabisa.
Yani
Nimeelewa sana hiyo.
yeah.
Yeah.
Hiyo imekaa kimtaa zaidi.
Mimi nawaza Sogi, wewe mimi ni msanii wako.
Ndio.
Unasikia story kwa mtaani huko. Wewe Daboi karogwa. Daboi atoboi, uchawi ni mwingi pale. Aendi. Umeelewa?
Ndio.
Wewe kuna kitu lazima utakuwa nacho. Lazima kuna kitu utadevelop bana kwamba da. Yeza kama maneno anazungumza kama ni kweli. Zile story kipindi kile mpaka watu wanaimba kina Dulla Makabila wale. Hazijawahi kuamsha kitu chochote pale as management labda kutaka kuongea na wewe au kuzungumza chochote kitu.
Mimi nitakwambia kitu kimoja kizuri sana. Nimejaribu kuongea kwenye vituo kadhaa ambavyo vimenioji, labda na nyinyi pia leo kwenye mdahalo huu mtanisaidia. Kwa mfano Dulla Makabila akisema Lavalava hasikiki hata imbe vipi. Miaka sasa hivi kwenye mwaka mmoja mtu anaweza akatoa ngoma 10 au 6 7. Ikiwa mimi natoa nyimbo moja kwa mwaka au nyimbo mbili nitasikika vipi? Tuanzie hapo. Tukiacha uchawi hapo, uchawi ni hamna sasa. Tufanye sasa. Nitasikika vipi nimetoa nyimbo mbili watu wanakandamiza mawe kila siku?
Ambapo hapo ni kosa la management au la kwako mwenyewe?
Ndio msikize, tusiende kwenye makosa. Nataka tuende like wewe usikize tu, yani kwa namna ambavyo una uelewa wako. Umetoa nyimbo mbili, wenzako wanataka nyimbo 10. Wewe unasikika vipi? Ina maana haiwezi hiyo nje ya uchawi.
Ni ngumu, ni ngumu.
Alafu kwenye steps, kwenye zile strategies za msanii anapangiwa kwa ukuaji, msanii anatakiwa afanye hiki, afanye kile, afanye kile, afanye kile, mipango like leo katokea kama kwenye kidimbwi kutokea kwa juu, mara kashuka na helicopter, mara kafanya usiku wa nini, t-shirt imechapishwa kwa nyuma, sio fanyaje usiku wa nani.
Kuna ile mipango ile. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Vyo pia ni kama nisema sehemu moja, unajua nadhani kwa nini msanii anataka kutambulishwa, kuna kama ka event kanaandaliwa kwa sababu ya kumwekea attention yote, nguvu yote.
Yeah, yeah, yeah. Kuna kitu kinaandaliwa.
Vile vitu vikifanyika katikati ya ukuaji wake vinaendelea kumkuza tu. Unaelewa? Sasa ikiwa vyote hivyo havijafanyika, bado msanii hautoi nyimbo kwa wakati, unasikika vipi?
Kwa wakati ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo ni nje ya uchawi sasa, umeelewa? Kwa hiyo sasa watu wa nje wanaweza kuimagine kama uchawi, lakini mimi najua kosa lilikuwa liko wapi. Umeelewa? Hivyo vitu vyote vingefanyika, isingetokea hivyo vitu.
Na hujawahi kui-question hiyo kama sasa mfanyakazi? Sasa mimi kwenye kampuni.
Lazima ni question. Lakini unajua ukishakaa sehemu ya mikakati, ukiambiwa Mjini FM fika saa 3, lakini saa 3 dakika 2 kuna mtu anaingia, utahoji. Sababu usipopewa, watu wanaendelea na kazi, utahoji mpaka kugombana na mtu. Haiwezekani kwa sababu mwisho wa siku sasa business. Alafu kuna time nyingine, unajua wanasema baadaye pia iko.
Yeah, yeah, yeah.
Umeelewa? Kwa mfano mimi nikifanya kitu nikishakuwa namuongea na Juki mara ya kwanza, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye tufanye tufanye. Sielewi.
Hakuna response.
Hakuna respond, yani labda tutashughulikia hapa. Unaelewa? Siku hapa kwa sababu ya kutia huruma, watu wengine wanasema oh, wanatafutaga si choko choko.
Yeah, nakuelewa.
Najaribu kuweka like hatua za ukuaji za msanii, kuna package anatakiwa awekewe, unaelewa?
Sympathy.
Kwa hiyo badala yake italeta maswali mengi, na ndio maana sasa mnasema kwa nini ulikuwa huji kwenye interview? Maswali kama hayo ningeshindwa kuyajibu. Pengine ungegombana na mtu na nini. Lakini mimi hata ambao wananisikia sasa nataka waelewe, msanii ili akue kuna vitu lazima afanyiwe. Wewe fikiria mimi ukubwa wangu wote ni kutoa nyimbo tu, sina album wala nini. Nyimbo tu moja nakaa, kwa maana yake mimi na nguvu kubwa sana basi maana yake. Si ndio?
Yeah.
Yes.
Bite manake lidude fulani hivi.
Hamna kiromantic Daboi.
Sawa.
Yeah.
Lakini ina maana ya pili.
Bwana, kuna kwa hiyo mtu kama Dulla Makabila wakati anaimba ngoma kama zile, wewe unazisikia, maana hawa pia walitoga ule wimbo wao Zilipendwa.
Ndio, Sogi akatajwa.
Mama yangu, nilipigiwa simu na watu 100,000. Bwana lazima nikamwambia familia hiyo. Familia hiyo. Wakati Dulla anatoa ngoma kama ile na anakutaja, ulijisikiaje na uliwahi kumtafuta?
Acha nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Mimi naamini sana kwenye talent yangu bro. Mimi najua na talent kubwa sana.
Alafu naamini mimi kuna wakati itafikaga tu. Unajua hivi vitu ambavyo wanadamu wanatamka tamka, sio wanaimba, sio wanafanyaje, wanakuambia hivi. Kama sio vya kweli unajua sio kweli. Haikushtui wala nini. Yaani wewe kuwa tuna subira, muombe Mungu, kuna time itafika yani. Vyote vinafutika hivi.
Watu watasahau.
Unaona vizuri. Nitakupa mfano mwingine rahisi. Mimi nimetoka Wasafi, kila mtu ana imagination zake. Lavalava sio atatia unyonge akija. Sijui atatia huruma, sijui ndo kafa yule. Ndo atakufa yule, unajua. Mimi nimekuja nimedondosha.
Mtaani kuko hivyo bwana.
Nimedondosha yachi tatu. Shingapi?
Ile noma sana.
Nenda katafute. Kagugo, kaulize.
Ile imezalisha chawa mpya eti Suma Mnazaleti.
Unaelewa sijui?
Alafu mdogo wako Suma yule mwambie kabisa.
Sasa unaona ningetaka nibishane na watu like mimi sitakuja kinyonge. Ah, wewe usiongee. Wewe fanya vitendo.
Yeah.
Bwana Lavalava sitakuwa na hela yule. Sina hela, kwa nini wananichukulia hivi? Na maana nikasema mimi sina hela. Okay, basi siwezi kutangaza na hela hadharani, basi nifanye hiki. Kama unaona ni rahisi kafanye na wewe. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana. Mimi nitafanya tu vitu vyangu safi, mambo yataenda vizuri.
Hapo hapo huyo alikuwa anamzungumzia Suma Mnazaleti. Ni kweli Suma ni msemaji wa Lavalava?
Suma ni kwana niseme kuhusu Suma. Mimi uweze mpaka kufikia natoa hiyo EP yangu, Suma sijawahi kukutana naye kwenye maisha yangu hata siku moja.
Kweli?
Zaidi ya kumuona kwenye mtandao.
Kweli?
Umeelewa? Ndio nakupa sana unakuja huko. Kwa hata alivyoamua kunisemea kuwa anasema yeye ni msemaji, sikuwa na maongezi naye yoyote. Nilipenda, unajua mimi maisha yangu yamekuwa ni kama niseme ya upole sana, hamna mtu ananisemea. Nadhani aliona kuna opportunity ya kusema mimi nitamzungumzia Lavalava kwa namna yoyote kwenye hii vita yake. Nadhani pia Suma ni moja ya watu ambao pia waliona labda itakuwa na kitu asija kati ya huruma kafa huyu. Kwa hiyo na yeye akaamua kujitolea kunisemea. Ila kuna sehemu tu akivuka sitokubali kuwa yeye sana nisemee kwa sababu itaonekana kama namtuma. Nilituma management nikamwambia bwana mwambieni bwana anavyoongea asivuke mipaka, ikaja akangombanisha na watu. Ushaelewa bwana. Kwa hiyo mwambieni Suma kama anaamua kuongea mtu awe akae aongee tu fact ambazo anaziona yeye ni kulingana na anavyonijua mimi. Lakini asiongee kupitiliza watu wakadhani na mtu namtuma. Hata kwenye achi unajua alikuja nikamkuta yuko pale, mimi nimetaka slip watu wafike. Nikamkuta yuko pale mzee wangu. Hata nafasi ya uzuri ilikuwa na sababu ya moja ilikuwa inaingia watu 20. Kuna moja ilikuwa kama kuna mtu alipata dharura pale. Kwa akajipenyeza akakaa yachi nyingine, mimi nikakaa yachi nyingine.
Unajua kuna clip moja, ilikuwa nafikiri mwambia mtu nichukue Lavalava anaingia, Lavalava anaingia. Kwa jamaa kama ametegesha simu hivi wanamvizia. Sasa Suma amekaa hivi, Lavalava kapita nyuma yake, hata hai. Si unaelewa? Naye akamcheki tu kama shabiki yule, nikasema I see.
Kwa hiyo
Nikasema kwamba hajaalikwa, yani kwamba Lavalava hakujua kwamba jamaa atakuwepo au ni nini?
Sio kwa ubaya, na mimi sitaki kumzungumzia vibaya kwa sababu ni mtu anajitoa. Unajua yeye pia ni msanii.
Yeah.
Mimi pia nilikuwa namshabikia, napenda nyimbo zake, Machukua Time yale, sijui nini yale, sijui Nyota Ushizi, nyimbo zake anajua. Namshabikia, lakini sasa ikifika mahali tuko kwenye tasnia ya hii sasa hivi, kila mtu anajua ukisema kitu fulani umeagizwa na mtu fulani, lazima uwe makini sana kwenye uzungumzaji wako.
Yeah.
Yeah.
Ai.
Ukimsikiliza pia Suma anasema kwamba yeye anaamini wewe ni mwanamuziki bora kuliko Diamond. Huwa analisema wazi kabisa. Hata last time alikuja hapa alizungumza mengi sana kuhusiana na wewe. Lakini wewe ukikaa mwenyewe moyoni unajiona wapi kwenye muziki wa hii nchi?
Mimi najiona mbali sana. Nipende tu time nifanye kazi basi. Sitaki kuongea mengi ukaona kama msanii sasa mbona umetoka unaleta mambo mengi. Mimi acha nifanye kazi na pia nimweke Mungu mbele aniongoze kwa sababu naona kama sasa vita vinakuwa vikubwa sasa. Unajua?
Umekuwa WCB kwa muda uliokuwepo, hatujaona ukija na EP wala album, lakini kutoka na kutoka tu
Jambo hili hapo.
Jambo hilo hapo.
Yeah.
Tutarajie sasa album ya kwanza Lavalava kuwa ni lini?
Inshallah, wacha tu mambo ya election yapite pite haya. Next year naweza nikadondosha hapa. Kwa sababu naona ni wakati mzuri sana. Yeah. Yeah.
Hivi kwenye yacht party ile.
Yeah.
Kitu gani ambacho uli enjoy zaidi wewe kama wewe, kwa sababu umealika watu, lakini wewe ambacho uli feel, unajua kwa mara ya kwanza na nini unafanya kitu kama kile kikubwa, kitu gani ambacho uli enjoy zaidi?
Kikubwa sana ni yule tu kuona watu, naweza nikaita watu wakaja kunisupport. Nyimbo sikuwahi kufanya nilipokuwa huko nyuma. Kwa hiyo nimeita watu wamekuja kwa ajili yangu na wana enjoy, wanasema tunakusupport.
Ni kitu kikubwa sana. Najua sikuwahi kukusanya mimi watu hata 40 kwa sababu ya kitu changu cha muziki. Mbele sasa unaweza kuona watu wameacha majuu. Alafu tukiacha hivyo wamekaa tu kwenye vazi moja kama tunakusupport kuanzia tunavaa mpaka kitakachoendelea chochote. Kwa hiyo nimejisikia faraja sana kiukweli. Kujumuika tuna watu ambao sikuwahi yani kukusanya hata kijiji cha watu 15 kunisikiliza tangu nianze career yangu ya muziki.
Target ilikuwa ni nini?
Target ni kufanya listening party, lakini pia sio kufanya, tunajua ningeweza kualika watu ambao like angekuja kwa sababu tu ameonekana asisukume nyimbo yangu kwenda kokote, lakini ma TikTokers nilikuwa nimewachagua, nilikuwa najua kitawaka. Imagine kuna time ilifika kila mtu mwenye simu yake aliingia live TikTok. Sasa hiyo jam tuliotengeneza kule TikTok ilikuwa noma sana. Kuna wale ni watu ambao wana nguvu sana kule TikTok, kwa hiyo ilisaidia sana kule. Ukiscroll hivi unakuta tu na lava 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 lava, yeah, hivyo. Yeah.
Ni pamoja na kwamba kihistoria tunafahamu alikuwa na Lukamba karibu sana.
Lukawise.
Lukamba ambayo hadi kuproduce ngoma za mwanzo kabla Mwamba hajajipata.
Hajatoka, eh.
Lakini kwenye boti hatukumuona Lukamba, vipi bwana?
Mimi party yangu ni dedicate kwa TikTokers.
Oh.
Watupu, yani watupu. Watu wachache ambao walikuja ni kama mkali wenu nilikuwa nafanya naye gym ambao soma, lakini pia mkali wenu ni kama pia influencer wa hivyo hivyo, tukiacha ile comedy anayofanya. Kwa hiyo na marafiki zangu pia wa karibu hawakuwepo, lakini mpaka sasa nina deni la kutafuta sehemu ya kupati na watu wote ambao nitawaalika. Kwa hiyo nilikuwa nimededicate special kwa TikTokers. Yes, kwa hiyo ndio maana sikualika mtu mwingine yoyote yule wa tofauti.
Tangu ondoke WCB umeshaongea tena Lukamba?
Kama nimeongea na mimi tu IP yangu tu, kama akanipigia simu. Noma sana mzee wangu, ngoma kali mia kwangu wanangu, na hiyo VIP noma sana hiyo. Hizo nyingine za kuimba imba wachie wapenda, unajua? Hivyo.
Ulitarajia kuona mtu kama Lukamba akiingia kwenye music akaimba?
Kusema kweli sijatarajia, ni surprise kwa kweli.
Unampimaje, unamuonaje kwenye ushindani, tunaweza tukaenda naye?
Sitaki, unajua muziki bwana ni lugha ambayo yani huyo brother Sogi unajua. Mtu anaweza akaingia tu ba ba akaiti, haikuwa ndo story.
Akaiti, alihiti.
Alihiti.
Akatatumba.
Kwa hiyo yani unaweza kesho game likachange, yani ikawa tunaimba muziki wa maana ukaonekana ndio ufai. So unaona leo muziki ya singeli inaiti sana. Kuna singeli ziko zina na ujumbe, kuna zingine yani kabisa unasikia hii kimeimba vulumai tu afu ngoma imechanika. Kwa hiyo yani mimi siwezi kumtabiria kwenye namna yote. Tufanye muziki twende mbele.
Tuondoke.
Yeah.
Yes.